Leo nimekuja katika manispaa ya Temeke, lakini kimsingi nimekuja kutembelea kuona maendeleo ya ujenzi wa madarasa ya sekondari. Wilaya ya Temeke na manispaa hii ya Temeke wamepatiwa madarasa 207 ambayo yanatakiwa kujengwa katika shule mbalimbali za sekondari ili kuwawezesha watoto watakaoanza kidato cha kwanza mwaka 2023 waweze kuingia kwenye madarasa hayo. Tumetembea kwenye shule, nimekwenda Mikwambe sekondari, lakini nimekwenda Chamazi, nimekwenda Malela sekondari na sasa hivi niko Dovya Chamazi nikiangalia madarasa hayo. Madarasa yako katika hatua mbalimbali za ujenzi. Kwa kweli wameanza kwa kuchelewa, lakini wameanza, na ninaona kama watakwenda kwa spidi hii wanaweza wakafanya vizuri, isipokuwa tumewashauri, na ushauri huu na pengine ningependa uchukuliwe na wengi ambao wanafanya hii kazi, kwamba tunajenga madarasa na tuna muda tumepewa wa ujenzi, lakini tunasema kwamba kujenga kwa haraka na kwa spidi ili tuweze kumeet deadline ile isitufanye tukajenga bila ya kuzingatia viwango. Tunataka madarasa yajengwe kwa haraka, lakini kwa viwango ambavyo vinatakiwa, na viwango vile vitafikiwa pale ambapo watakwenda na taratibu za ujenzi namna ambavyo zinakwenda. Kwa mfano, kwenye ujenzi unatakiwa usizidi zaidi ya kozi 4 tangu kutoka kwenye baada ya kufuta jamvi, ili kusudi jengo lile au ule ukuta usiweze kuegemea upande mmoja. Kwa hiyo tunawashauri hao, lakini tunashauri pia wanapofika kwenye kufunga lenta basi imwagiliwe kwa siku ambazo zinastahili, ili tuwe na madarasa ambayo yamejengwa katika kiwango kizuri, yawe magumu na yaweze kuishi. Na tunaposema kuishi, tunataka madarasa ambayo yatakaa kwa miaka zaidi ya 20 yakiwa hayahitaji ukarabati mkubwa. Niwapongeze sana hapa Dovya Sekondari. Hii ni kati ya zile sekondari ambazo zinaitwa za SEQUIP iliyopata shilingi milioni 470. Wako katika hatua nzuri, sasa hizi wanaanza kupaua. Na kwa maelezo yao wametuambia kwamba kufikia tarehe 15 ya mwezi wa 12 watakuwa wamekamilisha. Tunawashauri waongeze mafundi ili hapo walipofikia waweze kufanya kwa haraka zaidi na kukamilisha kazi yao, lakini kazi ni nzuri na inavutia. Lakini kikubwa ambacho kingine ningependa nikipita katika maeneo ya shule hizi zinazojengwa nikikute ni mpango kazi, kwa sababu mpango kazi unatusaidia kufuatilia na kujua hatua ambayo mfundi amefikia, ili tuone kwamba kama amekwenda sawa ni sawa, lakini kama atakuwa yuko nyuma basi tujue changamoto ni ipi, halafu tusaidiane kutatua changamoto hiyo, halafu tuende mbele.